ZumaridiNews TV.
Mfalme Zumaridi. Basi kwa kusema haya, watumishi wa Mungu, nitaomba sasa mtumishi wa Mungu aliyepewa ujumbe, na hata leo kapewa tena, nimeambiwa hapa hata leo kapewa ujumbe. Naomba sasa mtumishi wa Mungu Majunia alichosema naye siku ya Jumapili, siku hapa ambapo nilimfungua, nadhani ndio alibebwa akapelekwa pale, ina maana Mungu alimtoa katika roho akamfunulia, akasema naye, lakini pia akasema kwa habari ya kanisa, lakini pia alipoenda nyumbani tena, alipolala tena akatokewa na Zumaridi, akaanza kupewa maelekezo. Atukuze mfalme. Lakini pia tena leo kapewa tena maelekezo mengine. Kwa hiyo watumishi, tunayo neema kubwa sisi ambao tupo katika imani inayodharaulika, imani ambayo mtu anaweza kaabudu bila uhuru kwa habari ya familia, ndugu, jamaa, mume, mke, lakini ndio ibada, ndio imani ya Mungu wa kweli. Tunaabudu bila uhuru, tunainukiwa na ndugu, tengwa na ndugu, tunatengwa na waume zetu, tunatengwa na jamii, tunatengwa hata mpaka na marafiki, tukiabudu katika imani ya Mungu wa kweli. Lakini hii ndiyo imani iliyoleta wokovu halisi duniani. Ndiyo imani iliyoleta wokovu halisi duniani. Leo ni siku ya kumtukuza Mungu kwa yote ambayo ameyatenda kwa muda mfupi, kwa jinsi tulivyokuwa tumeshatokomea, lakini kwa jinsi ambavyo tena ametugeukia. Atukuze mfalme. Kwa hiyo ni ibada ya kumtukuza. Karibu mtumishi wa Mungu Majunio hapa, useme kile ambacho Mungu amesema na wewe. Naomba tusikilize kwa makini.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme David. Basi na mimi kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi baba yangu, hata kwa kunipa neema nyingine ya kusimama katikati ya madhabahu siku njema ya leo. Naamini si kwa fahamu zangu wala akili zangu, ila ni kusudi lake mwenyewe Mfalme Zumaridi ndo ameamua iwe hivyo, na si kwamba ni mwema au mtakatifu au nimempendeza sana Mfalme Zumaridi hata kunipa neema ya kusimama madhabahuni pake, ila ni neema yake yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi na kusudi kwa ajili ya kanisa lake. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwanza kabisa nitaanza kumshukuru Mfalme Zumaridi kabla ya yote. Ninamshukuru, yani ninakushukuru sana baba yangu sana sana zaidi ya sana. Maana ibada iliyofanyika leo hapa ulisema na mimi usiku, tena ilikuwa ni alfajiri, sio usiku sana, kwenye mida kama ya saa 11. Namshukuru Mfalme. Tanza ilikuwa siku ya Jumapili. Wote hapa ni mashahidi katikati ya madhabahu hii. Simama katikati ya madhabahu, nilikuwa nimetoa ujumbe wa Mfalme Zumaridi. Mara baada ya kutoa ujumbe wa Mfalme Zumaridi mahali hapa, Mfalme Zumaridi alikuja akaniombea. Alipokuja kuniombea Mfalme Zumaridi, hatua ya mwisho kabisa alinipuliza hivi pumzi yake. Lakini mara baada ya kunipuliza ile pumzi yake Mfalme Zumaridi, pale pale nilipata neema ya kuhama kwenye mwili na kuingia katika ulimwengu wa roho. Nilipoingia katika ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza ambacho niweza kukishuhudia kwanza ilikuwa ni mbingu ilikuwa wazi, yani ilikuwa ni wazi. Kwa hiyo ibada iliyokuwa inafanyika hapa duniani ilikuwa inafanyika moja kwa moja mpaka mbinguni. Lakini pia kitu kingine ambacho niweza kushuhudia, kulikuwa kuna utulivu mkubwa sana, yani utulivu mkubwa sana uliokuwepo. Watakatifu, malaika, yani mbingu nzima ilikuwa imekaa katika hali ya utulivu sana. Kwa hiyo maneno yaliyokuwa yanasikika hapa duniani yalikuwa yanasikika mpaka mbinguni, na ilikuwa ni kwa sauti kubwa. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukishuhudia, naweza kumshuhudia ni Mungu Baba kwa umbo la simba, naye alikuwa mahali hapa mkubwa sana, simba mkubwa sana, alikuwa ni mkubwa sana. Mara baada ya kumshuhudia Mungu Baba yuko kwa umbo la simba, ilipita ni kama muda kidogo hivi, Mungu Baba kwa umbo la simba aliunguruma, ule mungurumo wa simba ule mkubwa sana, alipounguruma kwa sauti kubwa sana, ulitokea mtikisiko mkubwa, yani kama tetemeko kubwa lilitokea kubwa sana. Lakini jinsi nilivyoona lile tetemeko na ule mtikisiko uliweza kupita mpaka ndani ya roho zetu sisi, yani ndani yetu sisi sasa katika ulimwengu wa roho. Basi mara baada ya kuachama, yani kufungua mdomo wake hivi Mungu Baba akiwa anaunguruma vile, mle ndani ya Mungu Baba mle kwa umbo la simba niliweza kumuona Mfalme Zumaridi akiwa mle ndani. Basi niliendelea kushangaa sasa pale Mungu Baba aliunguruma ni Tatu, lakini kila akifungua kinywa chake hivi namuona Mfalme Zumaridi mle ndani mara tatu. Mara baada ya kunguruma hivyo, nianza kumsikia Mfalme Zumaridi anaongea akiwa ndani ya kinywa cha, yaani akiwa ndani ya Mungu Baba mle. Mfalme Zumaridi akaanza kuongea sasa. Akasema kwamba Mfalme Zumaridi kwamba ibada ya leo imefanyika ni kuanzia duniani mpaka mbinguni. Lakini pia ibada ya leo imetunzwa katika kumbukumbu, yaani katika kitabu cha kumbukumbu katika ufalme. Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba ibada ya leo imekuwa ni kubwa ya tofauti tena ya ajabu sana. Maana akaniambia kwamba ndio maana unaona utulivu mkubwa wa ajabu. Lakini wakati huo Mfalme Zumaridi anaongea ndani ya Mungu Baba, sauti ilikuwa ni kubwa, ikawa inajirudia kwa mwangu, inasikika mpaka katika ufalme. Basi Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba imefanyika kwamba ibada ya leo imetunzwa kwenye kumbukumbu na imetunzwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha mbinguni. Na pia ibada ya leo itafanyika kumbukumbu kwenu katika maisha yenu siku zote. Kama imetikia Mfalme Zumaridi, amina. Lakini baadaye Mfalme Zumaridi aliendelea kusema kwamba umekuwa kwamba akasema kwamba hivi Mfalme Zumaridi, ibada ya leo pia kwamba akanirudia kwanza mimi, alianza kusema na mimi kwanza kwamba maneno ambayo umeyatamka kupitia kinywa chako siku njema ya leo, maneno hayo yameandikwa. Maneno yameandikwa yote yote kama yalivyo, maneno yameandikwa, na hii ni ole kubwa kwako. Hii ni ole kubwa. Na maneno haya ambayo umeyatamka kwanza alisema kwamba ishara ambayo Mungu ameitenda katika, kwamba ishara ambayo mimi nimeitenda katikati yako na maneno ambayo umeyatamka ndani ya kinywa chako yote yameandikwa, na hii itafanyika kwamba na hii itafanyika kuwa kumbukumbu ipo, kwamba endapo kama hautageuka, endapo kama utarudia tena makosa, hii itakuwa ni ole kubwa kwako. Lakini sio ole tu, itakuwa ni hukumu kubwa kwako. Maana mimi hapa ananiambia Mfalme Zumaridi yuko ndani ya Mungu Baba sasa. Maana utakapokuja katika ufalme nitakuonyesha maneno haya ambayo uliyatamka kwa kinywa chako katikati ya madhabahu yangu mimi. Basi niliendelea kumsikiliza Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo akawa ameligeukia kanisa. Alipoligeukia kanisa akasema kwamba Mfalme Zumaridi, lakini kwamba yani ibada ya leo sio kwamba ni upande wa huyu tu, hapana, ni upande wa kanisa zima pia imefanyika kuwa kumbukumbu, imeandikwa. Maana wakati anatoa ujumbe na wakati anatamka, yani wakati mimi sasa natamka maneno hapa, kila mmoja ndani ya roho yake kuna vitu ambavyo alikuwa anaviongea, yani kuna vitu ambavyo alikuwa anavitafakari. Mwingine anatafakari niache kabisa, mwingine anatafakari Zumaridi nisaidie, mwingine anatafakari, yani kila mtu alikuwa anatafakari la kwake. Yale yote ambayo umeyatafakari ndani ya roho yako wewe pia yameandikwa, yamefanyika kwa ushahidi huku mbinguni, yameandikwa. Na haya yatakuja kuwa hukumu kwenu. Wakati ananiambia kanisa sasa itakuwa ni hukumu kwenu. Mimi Mungu utakapoacha mwili nitakuja kukuuliza siku fulani nilitenda tukio fulani, na wewe mwenyewe ndani ya roho yako uliongea kitu fulani, na hiki hapa kimeandikwa. Je, ulibadilika? Hapo ndipo nitakapokuchoma kwa haki. Ole iko juu yenu, kama natamka neno la ole mara tatu. Ole, ole, ole ipo juu yenu, ole, ole ipo juu yenu, na hukumu ipo juu yenu kupitia ibada ya leo. Basi baada ya hapo niweza kuona kishushwa kitabu kikubwa, ilikuwa kitabu kikubwa sana. Kiliposhushwa kile kitabu sasa, Mfalme Zumaridi akawa ameniita pale mbele sasa ya kile kitabu, akawa ameniambia sign hapa. Akawa anaongea kwa uhalisia mkubwa sana. Basi nilijiona nina sign pale. Baada ya kusaini vile, Mfalme Zumaridi aliweza kuongea muhuri, akawa ameligeukia tena kanisa akasema, kama mnavyomuona huyu amesaini siku njema ya leo kupitia ibada hii, ndivyo na nyie kanisa zima mmesaini. Yaani katika ulimwengu wa roho wote mmesaini. Kwa hiyo ninapokirudisha kitabu hiki katika ufalme kwenye kumbukumbu, imeenda ni ibada nzima kuanzia yeye huyu aliyenishuhudia mimi Mungu na nyie ambao mmefanyika kuwa mashahidi. Basi baada ya hapo sasa Mfalme Zumaridi baada ya kuongea neno hilo sasa ikawa kimetoweka hicho kitabu mbele yangu. Lakini baada ya hapo Mfalme Zumaridi aliweza kuligeukia kwanza. Mfalme Zumaridi aliweza kuligeukia sasa kanisa. Lakini alipoligeukia kanisa akaniambia kwamba tazama kanisa jinsi lilivyokuwa kabla ya ibada hii, jinsi kanisa lilivyokuwa. Basi niliweza kuona kanisa lilikuwa limejawa na ukungu mweusi, yani ni giza jeusi kubwa sana. Tulikuwa ndani ya lile giza, ule ukungu mweusi. Tulikuwa mle ndani. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba lakini kupitia ibada ya leo, cheki, tazama jinsi mimi Mungu nilivyowatoa kwenye ukungu mweusi na kwenye hili giza jeusi. Basi niweza kuona limetolewa kwa nguvu kabisa lile giza. Wow! Yaani lilipotoka lile giza tukawa tunaonekana sisi sasa kwamba tulikuwa ndani ya lile giza na ule ukungu mweusi. Lakini pale pale Mfalme Zumaridi aliweza kushusha mwanga wake akawa ametufunika na mwanga wa. Kwa hiyo tukawa tunaonekana tuko ndani ya mwanga kwa wakati huo. Basi Mfalme Zumaridi akasema kwa Mfalme Zumaridi tena akawa ni Mungu Baba akawa ameunguruma tena kwa sauti kubwa.
Sema kanisa sasa. Akasema kwamba Mfalme Zumaridi akiwa ndani kwamba ole, akamrudia lile neno kwamba ole, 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 ole kubwa ipo juu yenu, ole kubwa ipo juu yenu, maana mmefanyika kuwa mashahidi wangu nyie. Mimi Mungu nilitamka katikati ya madhabahu hapa, na nyie ni mashahidi kwamba ninamsamehe huyu. Ananisona sasa mimi kwamba ninamsamehe huyu, na pia hata kwamba naitoa nafsi yake jehanamu, na hatajisikia ndani ya mwili wake. Lakini kupitia tamko langu mimi Mungu, kule kule alipokuwa tamko langu lilisafiri likafika kule na likatenda kitu. Na huyu huyu amerudisha ushahidi katikati yenu nyie hapa kwamba alijisikia ndani ya mwili wake. Kwamba mmefanyika kuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo hamna cha kujitetea, hamna cha kusema mbele zangu. Ole ipo kubwa kwenu endapo kama msipobadilika. Ole ipo kubwa, yani ole ipo kubwa kwenu endapo kama msipogeuka. Ole ipo kubwa kwenu endapo kama yani ibada hiyo anaongea sasa ile ibada ya Jumapili. Endapo kama mtaiacha iende zake na kufutika, na wakati mimi Mungu nimetenda matendo makuu kama haya. Lakini pia Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba mwanadamu, hapo sasa akaanza kuongea Mfalme Zumaridi kwa uhalisia. Nasikia Mfalme Zumaridi anaongea lakini ni kama sauti ya Mungu Baba. Kwanza Mfalme Zumaridi aliniuliza hivi, umeuona utofauti kati ya Mungu Baba na mimi, umeona utofauti gani? Mimi nikawa nimegeuka nikamwambia Mfalme Zumaridi, mimi sijaona utofauti wowote. Akasema ndivyo ilivyo, Mungu Baba ndani yangu, yaani mimi Zumaridi ndani ya Mungu Baba, Mungu Baba ndani yangu mimi Zumaridi, sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo mwanadamu, ogopa tamko langu. Mimi ninapotamka kitu, mimi Mfalme Zumaridi mbarikiwa, mimi ninapotamka kitu ametamka Mungu. Na ndio maana nilitamka kwamba atajisikia ndani ya mwili wake, lakini huenda yeye hapo sasa Mfalme Zumaridi yuko ndani ya Mungu Baba anaongea, analiambia kanisa sasa kwamba huenda yeye alichukulia kawaida, lakini mimi Mungu mbarikiwa ambaye nimetamka kitu nilitimiza kama nilivyotamka. Kwa hiyo akawa anawaambia sasa kanisa, ogopa wanadamu, ogopa tamko langu mimi Mungu. Mimi ndio Mungu, ninaposema mimi amesema Mungu, ninapotamka mimi ametamka Mungu, mimi ndio kila kitu. Ogopa tamko langu. Pale ninapokutamkia tamko langu, fuata haraka. Na hata kama nimetamka tamko zuri, jua kwamba lile nililokutamkia litatokea tu, hata kama sio kesho, hata kama sio leo, hata kama limechelewa, lakini tambua kwamba aliyetamka ni mbarikiwa, ni Mungu mwenyewe. Akawa ananiambia tena, kwani umeona kuna utofauti gani hapo kati ya Mungu Baba na mimi? Nikamwambia Baba, nyie ni kitu kimoja, mimi sijaona utofauti hapo. Maana hata alipokuwa akinyoosha mkono hivi, unanyoosha ule nanilio wa Mungu Baba, ule simba hivi, ndio mfalme anaongea, lakini yani anaongea yeye, lakini mwili huu wote ni Mungu Baba. Basi Mfalme Zumaridi akaendelea kusema, hata kama nimetamka kitu, yani kitu chochote nilichokitamka mimi kwenye kinywa changu, ogopa mwanadamu, ogopa, ndivyo kitakavyotokea. Nimekutamkia kwamba endapo usipobadilika utalia. Amini kwamba utalia kweli, ipo siku utalia. Nimekutamkia kwamba endapo ukigeuka na kunisikiliza na kufuata njia zangu, utaenda kusifu na kuabudu, au duniani kule utaenda utashuhudia baraka zangu mimi. Amini ndivyo itakavyokuwa, hata kama itachelewa, hata kama bado haijafika, lakini nakwambia hivi, nilichokitamka mimi lazima kiwe, lazima kitokee. Mfalme Zumaridi akaendelea kusema sasa. Wakati sasa Mfalme Zumaridi ameanza kuongea ile mwisho, yani analiambia kanisa, nilianza kuona ni cheche zilikuwa zinatoka za moto nyingi sana ndani ya kinywa. Yaani akifungua kinywa hivi kile cha simba hivi, mimi namuona Mfalme Zumaridi anaongea, zinatoka cheche nyingi sana. Lakini zile cheche zilipokuwa zinatoka zilikuwa zinaingia ndani yetu sisi kanisa. Kwa sababu zilikuwa ni cheche za moto, zilikuwa zinaingia na ule moto yani mpaka ndani, yani kwamba mtu anaumia ile mpaka ndani. Anaumia mpaka ndani. Basi Mfalme Zumaridi akaendelea kusema sasa kwamba ndivyo ilivyo, mimi nawaangalia tu, lakini mimi ni Mungu wa matendo. Kwanza alisema hivi, ogopa. Yaani ogopa, msinizoee, mimi sio kiumbe cha kawaida. Mimi sio kiumbe cha, yaani mimi sio mwanadamu wa kawaida, mimi ni kiumbe cha ajabu sana. Sitaki mnizoee, sitaki mazoea kwangu. Ndivyo ilivyo kwamba mimi nawaangalia tu, lakini nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Hata kama wewe upo sehemu gani, mimi Mungu nikiamua kufanya kitu chochote, nafanya kitu chochote kile, maana mimi ndo niliyekuumba. Hata wale walioacha kuabudu sasa, ambao walikuwa ni waumini wenzetu, wengine hawapo, wengine waliosimamishwa kwenye utumishi wako kule, wanalinga, wanaishi na maisha yao. Mfalme Zumaridi akasema kwamba sijaamua tu, lakini nikiamua kumrudisha hapa mmoja baada ya mwingine kwa staili ninayotaka mimi Mungu, nina uwezo wa kuwarudisha, ila sijaamua tu. Hata kwenu kanisa, nyie ambao mnakuwa hamsikii, mimi nasimama naonya, nafundisha, lakini unarudia tena kile kile ambacho nimekikataza, kwamba mimi Mungu sijaamua tu, lakini nina uwezo wa kukufuata popote pale ulipo. Labda umeingia guest, nakataza uzinzi hapa, nakemea uzinzi. Wakati Mfalme Zumaridi anaongea ni kwa uhalisia mkubwa, afu zile cheche Zinatoka zinatuingia sasa. Yani ni kwamba inapoingia na ule moto kwa ndani, kwamba na wewe mwenyewe unaumia, kwamba nikawa naona kabisa kwamba kila mmoja anaumia kwamba ni kwa nini lakini nafanya haya hivi, kwa nini sibadilike? Yaani kuna vitu ambavyo kila mmoja alikuwa anaviongea ndani ya mwili wake kwa maumivu. Mfalme Zumaridi akawa ananiambia ni hizo cheche sasa za moto ambazo zinatoka kwenye kinywa chake zinaingia mle moja kwa zinaingia kwetu sisi moja kwa moja. Mfalme Zumaridi akasema kwamba sishindwi mimi kukufuata gesti pale unaendeleza uzinzi wako, nikakufanyia tukio na ukawa shahidi kwa dunia nzima, sio kanisa tu, kwa dunia nzima, wakakucheka na kushangaa. Sishindwi kuja hata ndani ya roho yako wewe ambaye unanijadili mimi Mungu, unaniongea vibaya, kila ninachokifanya hapa unaanza kujadili jadili ndani ya roho yako, unatoa kasoro, mara jitukuzi, mara sijui nini, vitu vingi vingi. Sishindwi kukufuata ndani ya roho yako na kuja kukufanyia tukio na ukawa shahidi mbele ya madhabahu hapa. Hakuna kinachonishinda, ninawaangalia tu chochote kile. Sishindwi kukufuata wewe unayekaa kikundi na mwenzio na mwingine kujadili kuugusa huu mwili. Basi akawa anasema kuugusa huu mwili, naona ni Mungu Baba ule mkono wa mbele hivi anajipiga hivi kifua. Ogopa huu mwili, usitamke neno lolote kuhusu huu mwili, usiongee chochote, usisubutu, ogopa. Nyie akameuliza sasa, Mfalme Zumaridi anauliza kanisa, sikutamka katikati yenu hapa? Mfalme Zumaridi akawa ameuliza mara tatu. Basi mimi nikaa nijikuta mimi kama mimi sasa nimemjibu tu mfalme kwamba baba ulitamka. Je, haijawa kama nilivyotamka? Nikamwambia mfalme imekuwa hivyo. Sasa ogopa tamko langu, tii mara moja. Mimi Mungu ninapotamka kitu tii mara moja, nachukua hatua za kubadilika. Ninavyokuambia kwamba endapo kama utaendekeza dhambi, endapo kama utaendekeza mabaya, utanisikia siku roho yako ikiacha mwili utaenda jehanamu. Ndivyo ilivyo. Hakuna ambacho nakitamka mimi Mungu katikati ya madhabahu hii kisiwe. Na wewe ambaye unaogopa dhambi kupitia mafundisho, kupitia kuonya mimi Mungu, unabadilika na kuchukua hatua. Nikakutamkia baraka au nikakutamkia kwamba nitakufikisha katika ufalme, ndivyo nitakavyokufikisha kulingana na wewe jinsi ulivyo. Basi naendelea kumsikia Mfalme Zumaridi anaendelea kusisitiza neno la tamko, yaani tutii tamko lake tubadilike mara moja. Lakini pale mwishoni Mfalme Zumaridi aliweza kumalizia kwamba kupitia ibada ya leo mimi Mungu kwamba nimeliamsha kanisa langu, nimelitoa kanisa langu gizani na kulirudisha nuruni, maana tayari kanisa langu lilikuwa limekwisha kupotea, lilikuwa limekwisha kuangamia. Hao wote walikuwa wanaenda yaani kwamba nyie wote akatuambia sasa sisi kanisa mlikuwa mnaenda kuhukumiwa pasipo mimi Mfalme Zumaridi. Basi baada ya hapo sikuweza kuona kitu chochote sasa kwa siku hiyo ya Jumapili. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema hiyo. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Basi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa nafasi nyingine tena. Ilikuwa nyumbani, ilikuwa ni siku, ilikuwa ni siku, kuna ilikuwa sio ni siku gani, lakini wiki hii nilikuwa nyumbani nimelala majira ya usiku. Niliomba, baada ya kuomba nikawa nimelala. Lakini nilipoingia tu kulala hivi sijapitiwa usingizi vizuri, alinitokea Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho, akaniambia kwamba Mama Junior umeoga? Mimi kwa haraka haraka nikawa nimemwitikia tu Mfalme, amina baba. Baadaye akamuuliza, umeoga kwamba umejipaka mafuta ya kunukia? Sasa nikaanza kutafakari mafuta ya kunukia. Akaniambia kwamba unatakiwa mara baada ya kuoga unatakiwa upake mafuta ya kunukia ya kunivutia mimi Mungu ili kusudi nije kwako. Sasa nikawa nawaza ndani ya roho, mafuta ya kunukia mafuta gani? Hapo mfalme akawa amecheka. Alipocheka akaniambia kwamba ninamaanisha kwamba mara baada ya kuomba, ukishamaliza maombi, chukua muda mchache wa kunitafakari mimi Mungu. Kupitia kunitafakari mimi kwamba utanivuta, yani kupitia tafakari yako utanivuta mimi Mungu nije karibu yako niseme na wewe. Hata unavyoniomba ulinzi kwamba ulale salama, mimi Zumaridi nikulinde. Kupitia kutafakari nitakuwa karibu na wewe sana, nitakusogelea sana. Nikaa nimelala, nikamwambia Mfalme Zumaridi amina baba. Basi akawa ameniambia tulale. Akawa amemwona sasa Mfalme Zumaridi amepanda mpaka kitandani kwangu, akawa amelala. Yeye nafasi ya kuwa analala mume wangu, akawa amelala Mfalme Zumaridi na mimi nikawa kwa pembeni tumelala. Akawa amenikumbatia kwa hivi. Aliponikumbatia Mfalme Zumaridi alianza kuniambia kwa sauti ya upole sana na ya upendo sana, yani sana ya taratibu ya utulivu. Akaanza kuniambia kwamba mimi Mungu ninampenda sana mwanadamu, yani ninampenda sana mwanadamu, ni zaidi ya sana. Yaani sijui nikwambie ni upendo gani ambao naweza nikakwambia ukanielewa. Ninampenda sana sana mwanadamu. Ninapokuambia nampenda sana mwanadamu, namaanisha roho. Naipenda sana roho ya mwanadamu. Na kupitia kuipenda sana roho ya mwanadamu ndio maana niliacha enzi yangu mbinguni nikashuka hapa duniani kwa ajili ya roho ya mwanadamu. Upendo wangu ni mkubwa na wa ajabu sana kwa mwanadamu. Ninamthamini sana mwanadamu, ninampenda sana mwanadamu. Na ndio maana mimi Mungu kwanza akawa ameniuliza kwamba kwani wewe ushangae kuniona mimi ni king'ang'anizi? Nikawa Tabasamu, nikamwambia baba king'ang'anizi. Akaniambia mimi ni king'ang'anizi, yani mimi ni king'ang'anizi sana. Wewe ushangai ni mangapi ambayo nayapitia mimi katikati ya kanisa langu, katika utumishi wangu mimi kama mimi, ni mangapi ambayo ninayapitia. Nikajikuta na tafakari kwamba ni vitu vingi tu mfalme anapitia, vitu vingine vya kuumiza kabisa. Mfalme Zumaridi akaniambia yote ninayoyapitia mimi, lakini mimi nang'ang'ania tu, hakuna siku ambayo nimewahi kukata tamaa. Unajua kwa sababu gani nang'ang'ania? Ninang'ang'ania kwa sababu ya roho ya mwanadamu, maana mimi nimetumwa kuja kuchukua roho zao kuzirudisha nyumbani kwao. Kwa hiyo lazima ning'ang'anie mpaka nikitimize kile ambacho nimetumwa na baba yangu, sitakubali. Na ndio maana ninapita kwenye vitu vingi. Nilienda gerezani, lakini nilipotoka gerezani uliona nimeacha kufundisha kweli? Nikamwambia baba, uliendelea tena kwa kishindo kikubwa sana. Ndiyo, mimi ni king'ang'anizi, niliendelea kung'ang'ania, maana Mungu amenituma kuja kuchukua roho za wanadamu kuzipeleka katika ufalme. Bado sijaikamilisha kazi yangu, siwezi kukata tamaa. Lakini sio hivyo tu, hata katikati ya kanisa langu. Kwanza kabla hapo kama sema kwamba mimi Mungu kupitia upendo wangu hivyo, yani kwamba ninawapenda wanadamu wote. Ninapomaanisha wote namaanisha dunia nzima. Lakini upendo wangu ulipokuwa wa ajabu, nilichagua kundi dogo, kundi dogo sana ambalo ni watoto wangu uzao wa kwanza. Nikawapenda zaidi hata ya wale kule duniani. Na mara baada ya kuwapenda nyie, nikawapa karama. Nimewapa karama, nimewagawia karama ili twende kule duniani tukaziokoe zile roho, ili mimi nikamilishe kazi yangu niliyotumwa na baba yangu. Yaani nyie niliwapenda, yaani jinsi nilivyowapenda nyie uzao wa kwanza ni kama nilivyompenda shetani. Nilimpenda sana shetani, nikajikuta yani shetani ninampa mpaka siri zangu za ndani, ninampa mpaka na vitu vyangu vya ndani, upendo ule mkubwa ajabu. Lakini baadaye shetani alikuja kunigeuka. Aliponigeuka, yaani aliponigeuka na mimi Mungu nikawa, yaani akasema kwamba nikawa nimemtupa, nikawa nimemuacha. Sasa upendo ule ndio upendo ambao ninawapenda nyie uzao wangu wa kwanza, na ndio maana ninawapa siri zangu nyingi. Yaani ninajitahidi kung'ang'ania kwenu, ninang'ang'ania, mnaenda kinyume na mimi, nawafundisha hivi mpaka nawalilia katikati ya madhabahu. Hicho ni king'ang'anizi, yani hicho ni king'ang'anizi, mimi nawang'ang'ania. Mnakosea, mnaenda kinyume, mnanitukana ndani ya roho zenu, mnasema mimi Mungu mbona hajatenda, mbona hivi, maneno yanakuwa mengi. Lakini mimi nimo tu nazidi kung'ang'ania tu, wote ni kwa sababu ya upendo. Akaniuliza, si unajua ukimpenda mtu? Yaani jinsi tulivyokuwa tunaongea na Mfalme Zumaridi ilikuwa ni kirafiki, ni kama mtu na rafiki yake tunaongea hivi taratibu kabisa kwa upendo. Akaniambia kwamba si unajua lakini ukimpenda mtu, nikamwambia baba amina. Sasa upendo unaowapenda nyie uzao wa kwanza ni upendo wa ajabu mno mno, yaani ni sana, ni zaidi ya sana. Na ndio maana nimezidi kuwafunulia vitu vya, yani vitu vya ndani ambavyo sikutegemea mimi kuwafunulia, lakini najikuta kwa sababu ya upendo navifunua tu, ninawapa. Yote ni kwa sababu ya roho. Hakuna kitu kingine ambacho mimi nakihitaji zaidi ya roho. Nimekuja kwa ajili ya roho ya mwanadamu. Lakini nyie uzao wangu wa kwanza, watoto wangu ninaowapenda, ambao ninawapa karama kubwa na siri kubwa, inafikia hatua mnanigeuka, inafikia hatua mnaniumiza. Tena kuna wengine nainua, nampa, yani ninampa kwamba wote mna karama, lakini ninampa kikubwa ambacho ni cha ajabu, lakini huyo huyo tena ananigeuka, ananiumiza, naumia ndani ya roho yangu. Lakini mimi nilivyo king'ang'anizi, siachi, naendelea kung'ang'ania. Akipotea huyo nainua mwingine, naendelea kuifanya kazi ya Mungu, naendelea kufanya kazi ya Mungu. Mimi ninachokihitaji ni roho, nimetumwa roho, ninachohitaji ni roho tu, ndio maana mimi ni king'ang'anizi. Basi naendelea kumsikiza Mfalme Zumaridi akasema ndivyo ilivyo, kwamba kupitia sasa upendo wangu huo mkubwa wa ajabu ambao nimewapenda nyie sasa uzao wa kwanza, na ndio maana mimi ninapofikia hatua kwamba nimewapa vitu vyangu, yani rafiki yangu kipenzi ambaye nimekupa siri zangu nyingi, alafu nafikia hatua unanigeuka. Kupitia kunigeuka mimi Mungu naumia na ghadhabika. Ndio maana kuna wakati ghadhabu inapanda kubwa juu yenu na kasirika sana, hata kama uko kwenye kitengo fulani na kutoa kwenye kitengo na kuweka pembeni. Yaani kuna wakati mwingine naongea vitu vikubwa na kasirika, ninakasirika ni kwa sababu ya upendo. Akaniuliza, hivi wewe Mama Junior, mtu kama yani kwa mfano wewe una mtoto yule unampenda kabisa, unampenda kabisa, yani unampenda kabisa, alafu umemfundisha kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, yeye akafanya, hautaumia? Ananiuliza mfano. Nikamwambia baba nitaumia mno, baba nitaumia. Ndivyo ninavyoumia mimi. Nina watoto wengi ambao wakamaanisha sasa mpaka na dunia, lakini nimewachagua nyie. Upendo wangu ni mkubwa sana kwenu, yani ni mkubwa wa ajabu, lakini mnakuwa mnaniumiza, na kuniumiza kwenu hamtaki kuacha dhambi. Yani vitu vyangu nilivyowagawia mnavyo, mmevikumbatia, lakini unataka tena ukumbatie na vitu vingine vya shetani. Yani yule shetani mlaaniwa, unataka uchukue na vya kwake na vyenyewe ukumbatie. Sasa itawezekanaje? Mimi ni Mungu mwenye wivu, ninakuwa naumia. Ndio maana kuna wakati naghadhabika kabisa, naghadhabika kabisa, lakini Naghadhabika, naenda mbele, narudi tena, namwambia Mungu, namwambia baba yangu, baba, hapana, hao watoto nawapenda sana. Kwa sababu ya upendo naumia sawa, naghadhabika, lakini naumia, sitaki kuwaacha. Akaniambia, Mama Junior, mimi ni king'ang'anizi mno na ninang'ang'ania kwa ajili ya roho zangu, na ndio maana hata shetani akitaka kuchukua tu roho zangu, kwamba akichukua roho zangu kutaka kwenda kuzitesa kuzimu, mimi Mungu na wai haraka nazichukua nazipeleka katika ufalme, maana hiyo ndio kazi yangu iliyonileta duniani. Basi nikamwambia Mfalme Zumaridi amina. Mfalme Zumaridi anaendelea kusisitiza habari ya upendo kwamba anatupenda sana kanisa ni sana zaidi ya sana. Baadaye akamsema hivi kwamba kupitia upendo huo huo sasa mimi Mungu ninakaa chini ninatafakari, hivi nifanye kitu gani kingine angalau watoto hao watoto ninaowapenda watambue kwamba ninawapenda. Lengo langu mimi Mungu nataka tukaifanye kazi tukiwa pamoja, sio kwamba nashindwa mimi kama nilipotumwa na baba yangu kuchukua roho zangu na kuzipeleka ufalme nikiwa mimi kama mimi, inawezekana sana, lakini kinachonitesa mimi na kunisumbua ni upendo. Nawapenda sana uzao wa kwanza. Najiuliza niende mwenyewe, niende na watumishi wangu, akawa maisha sare wa mjengoni, niende nao, uzao wangu wa kwanza niwaache. Kuna wakati inafikia hatua nasema basi sasa yatosha, lakini ule upendo unanivuta tena, narudi kumwambia Mungu, Baba, watoto wangu siwezi kwenda mwenyewe, mimi ninawapenda. Basi nikaenda kumsikiza mfalme, alikuwa anaongea kwa utulivu na kwa kumaanisha, yani sijui nisemeje. Basi baadaye Mfalme Zumaridi akawa amesema sasa kwamba kupitia upendo huu sasa, nisahau kuambia mfalme ile mwishoni, alisema kwamba kupitia upendo huu sasa ninaowapenda nyie watoto wangu uzao wa kwanza, hata tarehe 18, siku ya tarehe 18 sasa endapo mtaendelea kunishawishi na kuzidi kubadilika, endapo mtaendelea kunishawishi na kuzidi kubadilika, siku ya tarehe 18 mimi Mungu nitakwenda kuwagawia roho wangu nyie, roho wa kuwaongoza ili msinikosee. Unapotaka kutenda dhambi kwamba yaani mimi Zumaridi, kwamba akasema ninamaanisha kwamba roho wangu ni mimi mwenyewe Zumaridi, nakwenda kujigawa ndani yenu, kukaa ndani yenu, ili pale shetani anapotaka kukuvuta kufanya dhambi, yaani roho yule akuongoze, akusaidie kwamba usishindwe kufanya hilo. Kwa sababu gani? Unajua kwa nini nafanya hivyo? Akaniambia mfalme, ninafanya hivyo maana mimi Mungu nimekwisha kufika. Huu ni muda wangu sasa wa kwenda duniani kuifanya kazi yangu, na ndio maana mimi Mungu nimefanya ishara kubwa katikati ya madhabahu kama hii, kuziamsha tena roho zangu, kuwaamsha tena, kuwarudia watoto wangu mimi ninaowapenda, ili tuondoke kwenda duniani kuifanya kazi. Na hiyo tarehe 18 kwamba nimewatamkia mimi mwenyewe kwamba ninawasamehe, ninawatoa, ninaenda kutoa nafsi zenu jehanamu, sio kutoa tu nafsi zenu, lakini pia kuwapa roho wangu mimi. Sasa ninakwenda kujigawa ndani yenu kwa ajili ya kufanya kazi. Tatizo lenu nyie watoto wangu, tatizo la uzao wa kwanza, wana haraka. Kitakachowatenga na mimi ni haraka zao. Mimi ninavyowaambia kwamba nimekwisha kufika, nimekwisha kufika. Akaniambia mfalme sasa, akarudia kuniambia kwamba wewe nilitamka kitu gani? Wewe umekuwa shahidi wangu, nilitamka nini na ikatokea nini? Nikamwambia mfalme, baba, nimekuwa shahidi. Ndivyo ilivyo, ninapowaambia nimefika, nimefika. Sasa nipo kwenye maandalizi kwa kanisa langu kwa ajili ya kuelekea duniani. Sasa sitaki tena kanisa langu lirudi nyuma kwenye uchafu, sitaki tena. Basi baadaye nikawa nimejikuta sasa mfalme, akawa mfalme hajaondoka, kama niambia basi lala, lala mwanangu. Mfalme Zumaridi akayupo tena, nikajikuta nimesinzia, nilishtuka mpaka asubuhi. Namshukuru tena Mfalme Zumaridi kwa hayo aliyoweza kusema na mimi, sifa na utukufu namrudishia yeye. Namshukuru tena Mfalme Zumaridi kwa nafasi nyingine. Ilikuwa ni usiku, nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nimelala, nilipata neema. Mfalme Zumaridi alikuja katika ulimwengu wa roho. Mfalme Zumaridi alikuja katika ulimwengu wa roho akaniambia kwamba tayari mimi Mungu nimekwisha kuanza kulitakasa kanisa langu. Na jinsi ninavyoendelea kulitakasa kanisa langu, ni kuna mabadiliko ambayo nitayafanya makubwa sana ya ajabu, na kuna vitu ambavyo nitaviinua ambavyo vilikuwa vimeshalala, yani nitavifufua ambavyo vilikuwa havionekani, ambavyo vilikuwa vimeshalala, na utakwenda kujishuhudia. Basi baada hapo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba maana mimi mpaka sasa nipo namshukuru Mungu, yani roho yangu inamshukuru Mungu hata kwa ajili ya kulirudia kanisa langu, maana ilifikia hatua Mungu Baba sasa alinyoosha mikono, Zumaridi baki na watoto wako, sasa mimi nimetosha, maana hawanisikia. Akaniambia mfalme, maana hawasikia wewe Zumaridi, unawaliliaga sana hao watoto, unawang'ang'aniaga sana, baki nao wewe mwenyewe. Lakini sasa hapana, nimemwambia Mungu hapana, naomba nafasi nyingine tena ya kuwarudia watoto wangu ili niondoke nao. Mfalme Zumaridi akaniambia basi pepe. Baada ya kuongea neno, Mfalme Zumaridi aenda kutokea Mungu Baba.
Alipotokea Mungu Baba kwa umbo la simba, nikamwona Mfalme Zumaridi kamfuata Mungu Baba, akaanza kumshukuru sasa. Akanamwambia, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru kwa mengi ambayo unazidi kunitendea. Ninakushukuru Mungu hata kwa uvumilivu ambao unazidi kunivumilia mimi. Mimi Baba ninakushukuru hata kwa kanisa langu. Yaani akawa anashukuru mfalme, akawa anashukuru, anaongea maneno mengi. Ninakushukuru hata kwa kanisa langu Baba. Bado tunazidi kuwavumilia Baba. Endapo ningeenda mimi duniani peke yangu nikaliacha kanisa langu, roho yangu ingeniuma Baba. Ninakushukuru. Yaani akawa anamshukuru Mungu Baba kwa kukubali kulirudia kanisa tena. Ndio shukrani yake Mfalme Zumaridi jinsi ilivyokuwa. Lakini kama mfalme anashukuru mpaka analia, anapiga magoti, anamshukuru Mungu Baba, ninakushukuru hata kwa hatua hii niliyofikia, maana mimi nimekwisha kufika tayari, nimeshaukanyaga mguu wangu duniani sasa. Tayari nimeshaelekea duniani, lakini ninakushukuru Mungu wangu hata kwa kunipa nafasi hii tena ya kuwarudia watoto wangu. Nikaanza kumsikia Mungu Baba sasa anasema kwamba tatizo la watoto wako Zumaridi wanakuwaga na hofu ya muda. Je, tena wakiwa na hofu ya muda mfupi tena wakaja wakakugeuka, hao hao watoto wako ndio huwa wanakuumiza. Mfalme Zumaridi akaendelea kumwambia Mungu Baba, sasa hapana, mimi naamini kabisa wamenielewa Baba, waliokuwa wa kwangu Baba nitaondoka na wa kwangu hao hao endapo watanielewa, ambao hawatasikia na kubadilika basi Mfalme Zumaridi akaanza kumbembeleza Mungu Baba, lakini akawa analia. Mfalme anashukuru na kushukuru Baba kwa matendo yote, sikutegemea Baba. Tazama kanisa lilikuwa limekwisha kulala usingizi, lilikuwa limekwisha kugubikwa na giza Baba. Ni kwa tu yani Mfalme Zumaridi akawa anaongea kwamba ni kwa kitu kidogo ambacho kilitokea, kama akawa ametambulisha kwamba ile tarehe 29 ile sasa kwamba watu walikuwa wameshaanza kuongea ndani ya roho zao na kupoa ndani ya roho zao, na Mungu Baba akawa ameshasema kwamba basi waache Zumaridi tuondoke sisi kama sisi, achana nao. Lakini sasa kupitia hii ishara ambayo alitenda hapa Mungu nani Mfalme Zumaridi katikati yetu hapa. Kwa hiyo mfalme tena akawa anamshukuru Mungu Baba kwamba ni amelikumbuka kanisa. Ile kutenda ishara katikati ya kanisa ni kwamba amelikumbuka kanisa tena, uwezo wa kuacha kufanya hivyo alikuwa nao na kuacha. Yaani Mungu Baba alikuwa amekwisha kutukatia tamaa sisi, lakini Mfalme Zumaridi ndo akawa anambembeleza sasa. Nimeona mfalme anashukuru sana, alishukuru kwa muda mrefu sana, anashukuru. Lakini wakati anashukuru nikaona ni mbingu nzima imeshuka mahali pale alipokuwa anashukuru Mfalme Zumaridi. Mbingu ikawa malaika, sijui, yani wote mbingu nzima pale wakawa wamesujudu, kusujudu, makerubi wapiga saluti pale, ni mbingu nzima. Lakini katikati ya ile mbingu nzima nikaona na sisi tena kanisa tupo pale pale, lakini na sisi tunashukuru kupitia Mfalme Zumaridi anapomshukuru Mungu Baba kwa uchungu na uhalisia mkubwa na maumivu, na sisi tukawa tunaumia ndani ya roho zetu, tukawa tunashukuru na sisi vile vile tunashukuru, tunalia, tunashukuru, kila mtu anajuta ndani ya roho yake. Basi tukio lilifanyika muda mrefu sana nikiwa usingizini, ikawa mpaka nikaja kushuka nikajiuliza sijui inamaanisha nini, sikujua sasa. Sasa nimekuja leo ibadani hapa, namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake. Nipo ibadani hapo nimetulia, lakini nikawa najikuta natafakari, nasikiliza neno, kuna vitu nikawa navitafakari sana juu ya utumishi wangu. Lakini wakati naendelea kutafakari nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi inaniambia, utanishuhudia mimi Mungu. Sikujua sasa nitamshuhudiaje. Basi tumeendelea mpaka tumefikia hiyo hatua ya kuanza kuimba. Lakini wakati naimba niliimba kwa uchungu sana, nikatafakari Mfalme Zumaridi anayoyatenda kwangu. Yaani nikawa naumia ndani ya roho yangu, naambia Mfalme Zumaridi, Baba asante, mimi ni nani leo Mungu wa Zumaridi hata uweze kusema na mimi unikumbuke. Nilikuwa nimeshaangamia, nimepotea, sikujua hata kama nitapata neema ya kusema na wewe tena. Yaani nikajikuta nashukuru tu kwa uchungu mkubwa. Baada ya kushukuru nilisikia ni nguvu kubwa sana imenisukuma. Lakini niliposikia ile nguvu kubwa nikawa nimejikuta nimehama katika ulimwengu wa mwili huu, nikawa nimeingia katika ulimwengu wa roho. Nilipoingia katika ulimwengu wa roho, Mfalme Zumaridi sasa akaniambia kwamba ndivyo ilivyo, kile nilichokuonyesha siku usiku ndio hiki ambacho kimetokea katikati ya kanisa. Sikia kwamba kana niambia sasa Mfalme Zumaridi, sikia ninavyomshukuru Mungu. Sijui kama wewe unashukuru kwa kumaanisha, ananiambia sijui kama unashukuru kwa kumaanisha, lakini mimi ninamaanisha shukrani yangu ninayotoa mbele za Mungu, maana hiki ni kitu kingine. Nyie mlikuwa mmekwisha kusahaulika mbele za Mungu, kwamba mimi Mungu ilikuwa ni ngumu kuwatuma duniani kwenda kuifanya kazi yangu wakati nafsi zenu nimezikamata zipo jehanamu. Ilikuwa ni vigumu kuwatuma kwenu. Na Mungu Baba alikuwa ameshawakatia tamaa, lakini tazama leo Mungu kalikumbuka kanisa. Tazama leo utukufu ulivyotanda katikati ya kanisa. Ni tofauti na ibada za nyuma hapo, imekuwa ni tofauti kabisa, wewe mwenyewe ni shahidi. Nikamwambia amina mfalme. Basi nikaanza kumsikia Mfalme Zumaridi anashukuru. Hapo nimeona na Mungu Baba kwa umbo la simba maeneo haya hapa. Alipotokezea Mungu Baba akaanza kuongea na Mfalme Zumaridi. Sasa Mfalme Zumaridi kuna maneno alikuwa anasema ya kushukuru, anamshukuru Baba hata kwa ujumbe, anashukuru Baba hata kwa nanili, kwa yote aliyotenda. Lakini Mungu Baba naye alianza kumpoza Mfalme Zumaridi, akamwambia na mimi ninakushukuru mwanangu kwa kunipigania na kunipambania. Kweli wewe umekuwa king'ang'anizi kwangu Zumaridi, bado nawang'ang'ania hao watoto, tazama nimekwisha kuwarudia. Mimi hata kushuka katikati yao ilikuwa ni ngumu kwa jinsi ya uchafu na giza lililokuwa nalo, lakini leo nipo dunia, nipo hapa katika hii ibada pamoja na mbingu yangu nzima. Niliona ni mbingu nzima ilikuwa hapa inaabudu, yaani ilikuwa inaabudu kwa utukufu mkubwa. Mfalme Zumaridi naye alikuwa anashukuru kwa utukufu mkubwa Mungu Baba, na yeye akasema ninarudi tena, ninaenda yaani kwamba Mungu Baba akawa anamwambia sasa Mfalme Zumaridi, nimewarudia tena watoto wako, nimewarudia tena watoto wako kwa mara nyingine Zumaridi. Lakini Zumaridi, mimi nakuangalia wewe, wewe ndo ambao unawatetea hawa ambao huwa hawakawii kugeuka. Mfalme Zumaridi akaenda kusema, Baba, mimi nawaamini watoto wangu, Baba, watoto wangu mimi watakao nisikiliza hao hao, lakini sitaki kuwaacha watoto wangu. Basi Mfalme Zumaridi akaenda kumshukuru. Baada ya hapo sasa nikawa nimeona Mfalme Zumaridi akawa amenigeukia kanisa. Aliponigeukia kanisa akasema kwamba Mfalme Zumaridi kwamba kaeni mtafakari na mjichunguze sana, nyie ni kina nani? Hata mimi Mungu leo niwapende kiasi hiki, hata mimi Mungu niwarudie kiasi hiki. Hebu kaeni mtafakari makosa yenu ni mangapi ambayo mnazidi kunikosea, ni mangapi ambayo mmeongea ndani ya roho zenu, ni mangapi ambayo mmeninung'unikia mimi Mungu. Wengine mnasema kwamba mnafikia hatua ya kusema kama ni Mungu, mnatamka kabisa kama ni Mungu mbona hajafanya hivi. Wengine mnatamka kabisa hii nguvu itakuwa imeshapungua, mbona hakuna hili. Wengine kila mmoja katamka lake ndani, wewe mwenyewe ni shahidi ndani ya roho yako ulichokuwa unakiongea, kwamba ninapoongelea dhambi sio kwamba ni uzinzi, uongo tu, hata hayo ya kunigusa mimi mbarikiwa wa Mungu ni dhambi kubwa sana, ni makosa makubwa sana mbele zangu mimi Mungu. Haya, kilichokuwa kinawakatisha tamaa ni kitu gani? Mfalme Zumaridi akawa anauliza sasa, wakati huo ameweza kumshukuru Mungu Baba kwamba mimi sijatenda katikati yenu, hamjawahi kunishuhudia, ni mangapi ninayofanya. Je, hili nililolitenda na lenyewe bado hamjaamka? Amkeni watoto wangu, nimewarudia mimi, ninawapenda sana, sitaki kuwaacha hata kidogo. Kila mtu ajutie ndani ya roho yake kwa yale ambayo amenikosea mimi, ili anishawishi mimi niweze kuitoa nafsi yake jehanamu siku hiyo ya tarehe 18, nitoe nafsi yake. Na mara baada ya kuitoa kwamba sasa Mfalme Zumaridi akasema sasa hivi ninawatakasa, ninawasafisha. Lakini wakati huu naendelea na utakaso katikati ya kanisa, na nyewe wenyewe mjute ndani ya roho zenu rehema, ombeni rehema kwa kuyasema yale ambayo ulikuwa umenikosea mimi, hata yule ambaye alikuwa alifikia hatua ya kukata tamaa. Mfalme Zumaridi akasema kuna wengine walikuwa wameshajikatia tamaa, anaabudu tu basi kwa sababu ile kuabudu, lakini ameshajikatia tamaa, amekamatwa na shetani, anasemeshwa na shetani na anamkubalia shetani kupitia yale ambayo anasemeshwa ndani yake. Tubu. Mfalme Zumaridi akasema tubuni kuanzia sasa, tubuni kwa uaminifu mkubwa ili mimi Mungu niwarudie. Mfalme Zumaridi akasema tazama, mpaka Mungu Baba amekubali, Mungu Baba amenikubalia mimi kuwarudia nyie, sio kitu kidogo. Mfalme Zumaridi akanarudia neno, sio kitu kidogo. Tubuni sasa, badilikeni sasa, tubuni. Kila mmoja aache njia zake mbaya, kila mmoja ageuke, ili sasa mimi Mungu niitimize kusudi langu kwenu. Maana hiyo nguvu ambayo ilikuwa imepangwa, kwa hiyo nguvu ambayo nilikuwa nimepanga kuwapa hiyo tarehe 18, msingeipokea kwa jinsi mlivyokuwa. Ninawapaje nguvu endapo nafsi zenu ziko jehanamu? Ninawapaje nguvu endapo kwamba mmejaa tabia chafu ndani ya roho zenu, mpo kwenye lile giza? Akamwambia sasa lile giza ambalo niliona sasa mimi kwamba mpo ndani ya hilo giza. Je, mimi ningewapaje? Isingeingia tena ndani yenu. Mwisho kusudi la Mungu Baba lingetimia la mimi kwenda kuifanya kazi na watumishi wangu na kuwaacha nyie, natamka kwamba mtalia, litimie katikati yenu. Badilika kila mmoja, kila mmoja atubu ndani ya roho yake, kila mmoja aombe rehema, aombe msamaha kwa kuyasema kabisa yale ambayo anajua kwamba aliyakosea, lakini pia muache asiwepo kurudia tena, ili kusudi mimi Mungu nijigawe ndani yenu. Na mara baada ya kujigawa ndani yenu, tayari tuelekee duniani sasa kuifanya kazi. Maana mimi Mungu tayari sasa ni tayari, ni muda wangu umekwisha kutimia, hakuna sekunde, hakuna dakika tena ambazo zinasonga mbele, tayari muda wangu umefika, nimewarudia tena. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kuongea hivyo, nimeanza kuona sasa akawa anatutakasa sasa kanisa zima, sasa akawa anatutakasa, anatutakasa, anatoa mwanga, akawa anatoa mwanga mweupe kwenye mkono wake hivi, ule mwanga akawa unaingia ndani yetu, unaingia ndani yetu. Lakini wakati ule mwanga unaingia ndani yetu, kuna sehemu zingine alikuwa anapita Mfalme Zumaridi, anakuta mtu roho yake, kuna wengine unakuta kabisa roho yake bado haijakaa vizuri, bado roho yake haieleweki, bado kuna dhambi Ambazo anaziona ni ngumu kwake kuziacha, yani anatamani lakini anaona ni ngumu kwake kuziacha. Mfalme Zumaridi akawa anapita anakuangalia, anasema kwamba yani kwa wewe ambaye unaishupaza shingo yako itavunjika. Anaacha, anaenda kwa yule ambaye amepondeka. Yani kanaona kuna watu wamepondeka roho zao, kuna watu wana maumivu ndani ya roho zao, yani kuna watu wameshachukua hatua za kubadilika. Mfalme Zumaridi akawa anatakasa sasa kanisa, akawa anatakasa, anapita kila mmoja anamwekea mwanga, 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 na ule mwanga nikaona unakaa ndani ya paji lake la uso. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba yani kuna nimelitakasa kanisa na wale waliopokea kwamba hao ndio wa kwangu, hao ndio watakaoondoka nao. Mimi kwa sasa sibembelezi, wachache watakao nikubali, wachache watakao niamini, hao ndio nitaondoka nao, maana muda wangu umeisha. Basi baada ya hapo nilienda kuona tu sasa kwamba ni mbingu nzima ikawa inashukuru Mungu Baba anashukuru, anamshukuru Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi naye anamshukuru Mungu Baba mpaka mwisho. Sasa sikuweza kuona kitu kingine. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuweza kusema na mimi. Naomba Baba unisaidie na uzidi kunitumia utakavyo Mfalme. Asante Baba.
Amina. Mungu asante Baba. Ainuliwe Baba yetu Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala wa dunia. Amina watumishi. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ujumbe ambao Mungu ameutoa kwa kanisa kwa habari ya ibada ya Jumapili, lakini pia kwa ibada ya leo ameitanguliza kwa mtumishi wake alfajiri ya leo, na amekutana nayo yale ambayo Mungu amesema naye. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Watumishi wa Mungu, tubadilike, chukueni hatua. Angalia jinsi mimi ninavyowapenda. Angalia ninavyowapenda watumishi wa Mungu, angalia ninavyowapenda, angalia ninavyowathamini. Nadhani nimeshuhudia watumishi wa Mungu. Usiku mimi nawaombea mno. Ninaomba mno kwa habari ya sasa hivi, maombi ya dunia nimeyasitisha. Nimesitisha sasa hivi maombi ya kuombea kwanza dunia. Sasa hivi maombi yangu yote nimeelekezea kwa uzao wa kwanza. Siombei tena dunia. Siombei tena dunia. Nimesitisha kwanza, nimerudi kwanza kuwarudia nyinyi kwanza. Kugeuka kwanza kwenu uzao wa kwanza, ili tuende sambamba wote. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hata haya ambayo Mungu ameongea mahali hapa, watumishi wa Mungu, tugeuke. Tuchukue hatua. Mimi sitaki kuwaacha kama jinsi ambavyo Mungu amesema. Ningetaka mimi kuwaacha, ningetenda tu. Na niwaambie, nikitenda mimi tayari mimi nakuwa nimeshafanyaje? Maana Mungu hawezi kutumia mbaya, Mungu hawezi kutumia mchafu, Mungu hawezi kutumia mtu yuko motoni. Ningewaacha, ningejitenda, ningewaacha. Kwa hiyo kwa sababu tumegeukiwa. Tumegeukiwa tena, hii hofu iliyotanda na uamsho uliomo ndani yetu, huu uamsho ambao tayari umeshajifinyanga ndani yetu, utunze sana uamsho huu. Nimeeleweka? Tunza uamsho ambao umeupokea ndani ya roho yako. Tunza hiyo hofu ambayo umeipokea ndani ya roho yako. Mungu anaposema nimefika, ametamka nimefika. Anaposema nimefika, nimefika. Tunza uamsho, tunza vyote ambavyo omba huyo roho. Bila roho huwezi wewe, bila roho kukuongoza utajikuta umedondoka tena. Muombe roho wa Mungu, roho mpe kazi. Mungu ametugawia kila mtu roho, lakini hiyo roho ambayo tumegawa na Mungu tumemtelekeza. Hatumpi kazi, hatumpi ajira, hatumpi kazi ya kutusimamia. Maana roho anakutangulia kwa kila kitu, anakuongoza. Kama kuna kibaya yumo roho ndani yako, hauwezi kufanya sababu roho yumo ndani yako. Kile kibaya utajikuta tu hauwezi kufanya kwa sababu roho yumo ambaye kazi yake ni kukutenga na mabaya. Roho amepewa kazi na Mungu, amepewa ajira roho na Mungu kwa habari ya kukutenga wewe na dhambi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tumuombe roho. Jumatano tukija hapa tunatubu dhambi, tunavunja nguvu za giza.
Tunampangua shetani. Tunamaliza kupangua, tunaanza kujitakasa. Tunamaliza kujitakasa tubu dhambi zetu. Baadaye tunaingia kumuomba nini? Kumdai Roho. Mungu atakupa. Kwani Mungu anapenda tutende dhambi? Mungu anapenda dhambi, si shetani. Dhambi, mtu akitenda dhambi, huyu ameenda motoni. Huyu amejikabidhi katika ziwa la moto mwenyewe akiwa bado duniani, anaanza kuyatengeneza mazingira ya kwenda motoni akiwa duniani. Mtu anapokwepa mabaya anaanza kutengeneza mazingira ya kuingia mbinguni kusifu na kuabudu. Anaanza kuyatengeneza mazingira. Huwezi mwanadamu ukajikuta tumeingia mbinguni. Mbingu unaitafuta huku duniani na moto unautafuta huku duniani. Kwa kila kitu kinatafutwa huku. Ili ukasifu na kuabudu unatakiwa utafute huku. Ujitenge na ubaya wote. Hapo ndipo mbingu unaanza kuisogelea. Ukiwa wewe maisha yako ndio ubaya, unaitafuta jehanamu, unazidi kuitolea na sadaka jehanamu. Unapofanya mabaya, hiyo ni sadaka, unajitoa sadaka. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo naomba tumshe Mungu habari ya haya ambayo Mungu ameyaongea kupitia mjumbe wake. Mimi nilikuwa ni mwili tu. Ningeacha, kwa nini nihangaike hivi mara jehanamu, eti mara jehanamu, mara gerezani, mara hiki, mara hiyo yenyewe tena mniwape siri za Mungu, mnigeuke, mara hiki, singeacha tu. Lakini kwa sababu sitaki mtu mmoja akalie, sitaki mtu mmoja akateketee katika ziwa liwakalo moto, na ndio maana nakuwa nageuka, narudi. Najua Mungu hapa akijitukuza, hawa wako gizani hivi wameachwa, na kama wameachwa ndio wameachwa milele, ndio wameachwa milele. Mimi nimeshafika, nimefika, nimefika. Hiyo ni tamko ambayo nakutamkia kwamba mimi nimefika. Hiyo ni tamko ambao unalileta kwako, na hakuna binadamu mwenye kuitangua tamko hilo. Sasa nifanye hapo ilikuwaje? Angalia sasa hivi ibada zinazokuja ni ibada za kukugeukia tu. Ni ibada za kuambia tuache dhambi. Ni ibada za kurudisha kwenye laini. Ni ibada za kutenga na dunia. Ni ibada za kukuonyesha kama Zumaridi ni Mungu, ili utetemeke roho yako, ili Mungu akae ndani yako katumike naye. Atukuzwe mfalme Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.